Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Dhoruba. Mtunzi na mwandishi ni Salma Rashid Ramadhani. Msimulizi ni mimi Anko J_ pale Instagram. Lakini nikwambie tu ya kwamba hii ni sehemu ya mwisho kwenye season ya kwanza, sehemu ya 10. Kumbuka tu ya kwamba simulizi hii season ya kwanza na season ya pili utaipata kwa haraka zaidi kupitia application ya SMix app inayopatikana Google Play Store. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Karibu katika sehemu ya 10. Aha. Umeweka mkojo wa nani humu? Wa kwangu. Embu kojoa tena hapo. Nahitaji mkojo wako. Ah. Sina mkojo. Labda kama utahitaji damu, unaweza ukaichukua. Alijibu Mina, na nesi alimtizama tu na kumwambia, nitakuja kwa mara nyingine, nadhani tumbo lako halitajificha tena. Sawa, naweza nikaenda sasa. Uko free, alijibu ile nesi, na Mina alitoka. Huko nje Fatma alikuwa akihangaika hangaika tu na Storm alimfuata. Kuna nini? Hamna, alijibu Fatma, na alimwona Mina akija. Mina, aliita na kumfuata Fatma. Imekuwaje Mina? Asante kwako. Nyinyi, nini kinaendelea baina yenu? Mbona sielewi? Aliuliza Storm, na Mina akamjibu, mambo ya wanawake haya wewe hayakuhusu. Alijibu Mina na kuondoka na Fatma, huku Sara akianza kuwafuatilia kwa makini sana. Naam. Alionekana Sir Given akiwa amevalia suti kali sana na akiwa ndani ya gari, huku Jimmy akiwa pembeni yake. Yaani sikia, unachotakiwa kukifanya ni kusafirisha madawa hayo hadi ufike nayo. Kumbuka hii ni kazi yako ya kwanza. Ndio, hakuna shida, alijibu Sir Given na kushuka ndani ya gari. Alexi, nimeanza maisha yangu mapya na hii ni kwa ajili yako. Nataka nikwambia kwamba nitarudi kwa ajili yako. Na Alex, nitakufanya upoteze watoto wako wote wawili. Kisha nitakufanya ulivyonifanya, wala hutakuwa na njia tena ya kulala na mkeo. Naam. Huko nako alionekana Tesi akiwa na mume wake Alex pamoja na mwanae mdogo Queen Happy wakiwa wanacheza naye bwana. Alexi, kale basi, hujala chochote. Weka niletee chakula tu bwana, alijibu Alex na kuzidi kucheza na mwanae. Yaani siku hizi hata kazini huendi, unafanya shughuli zote na mtoto. Siwezi kukaa mbali na mwanangu wa kike. Hebu niache basi Tesi, alijibu Alex, na Tesi alitikisa kichwa chake. Ngoja nikuletee chakula tu, alisema Tesi na kutoka nje ya chumba. Yaani jamani, Alex anavyokaa ndani kama mzazi, si atoke huko. Anti, hapa ninapokuambia tu, yaani anataka kutoka na mtoto, nimemkataza. Jamani, yaani akija anachukua maji na kukimbia kama kipanga. Anti, wewe uone ukimwambiaga atoke nje, onekande anatoka na mtoto wake. Alimalizia Tesi na anti alicheka tu. Sema tu kwa sababu ni mtoto wa kike. Tesi, njoo mnyonyeshe mtoto, atakuwa na njaa bwana. Ana njaa gani bwana? Hata nusu saa hajamaliza jamani. Ah. Wewe njoo mnyonyeshe mtoto wangu bwana. Nimekununulia mavitu yote hayo kutoa maziwa, unabania bania nini sasa? Kwendra, unadhani mimi sichoki? Mtoto anyonye kila saa mpaka anahisi kizunguzungu. Unakuja kumnyonyesha ufiki? Hebu fanya haraka.
Tesi alibeba sahani na kurudi nayo ndani ikiwa na chakula. Njoo ule. Auntie, hivi leo nimetoka kweli? Ndio unatoka sasa hivi? Oh, samahani. Vipi, umeamka vyema lakini? Ndiyo, nilikuja lakini ulikuwa bafuni ndo maana hujaniona. Sawa auntie, mimi narudi kwa mtoto. Alijibu Alex na kurudi ndani. Naam. Alionekana Storm alikuwa kwenye michezo na ghafla alimwona Mina akitoka mbio mbio. Ana anaumwa au? Alitupa mpira kwani walikuwa kwenye mazoezi na kumfuata Mina. Mina alikuwa akitapika tu na alipogeuka alikutana na Storm. We mjinga, unaumwa wewe? Haniambie una shida gani? Amna Storm, alijibu Mina na kutoa maji kisha akasukutua. Mina, kama una shida kubwa niambie, nitakupa pesa sawa? Ndiyo. Unataka kiasi gani? 250,000. Sawa, nakutumia tu. Nikifika nyumbani ukatoe, na kama unahitaji zaidi uniambie, usiogope, sawa? Ndiyo. Unajisikiaje sasa? Salama tu. Sema homa ndio inanisumbua, ndio maana natapika tapika. Alidanganya Mina na Storm alimpima na kumwambia utakuwa salama tu. Homa. Homa? Uongo huo. Nikithibitisha kuwa una mimba Mina, itakuwa njia ya mimi kuyaharibu maisha yako. Na hutakuwa na sponsor wala Storm upande wako. Utabaki mwenyewe. Kwani mimi nitakutengenezea mwanaume mwingine atakayekuwa na mimba hiyo. Fatma alimshika na kumuuliza, uko sawa? Ndiyo, ila miezi miwili sasa natapika kila mara. Naona kama Storm atagundua ya kuwa nina mimba. Kwa hiyo Fatma, nitatoroka wiki ijayo. Utoroke au ukae kwetu? Mamangu anasafirigi mara kwa mara. Nitakufungia chumbani kwangu. Hapana Fatma, mpaka hapo uliponisaidia inatosha sasa. Wala sihitaji Storm akuchukie. Endapo Storm atagundua tulihitaji kutoa hii mimba na wewe ulinitafutia mtu, atakuchukia, namjua yule. Na akikuchukia amekuchukia kweli. Sawa Mina, uwe unawasiliana na mimi basi. Na una mpango wa kwenda nchi gani? Nimeendaga tu UK na kule wazazi wake wapo. Naona kama nikirudi huko watanipata tu. Mina, nenda South Africa. Mimi nilishawahi kuishi kule na mamangu. Nafahamu eneo moja hivi litakuwa sahihi kwa upande wako. Sawa Fatma. Pia yule mamako nahitaji kwenda naye. Yule mamangu anatakaga pesa sana na hajui kutunza siri. Kama kuna mtu atampatia pesa zaidi kukuzidi wewe, itakuwa balaa. Naam. Kwa upande mwingine alionekana mama yake mdogo na Fatma akipewa pesa na Storm. Alimwonyeshea picha ya Mina pamoja na Fatma. Hawa mimi nawafahamu. Kuna kipindi walikuja hapa. Naomba uniambie, walikuja kufanya nini? Walikuja kutoa mimba. Nani ana mimba? Huyu, huyu au huyu. Storm alijibiwa. Alishikwa kwa hasira sana na kisha akamuuliza, hiyo mimba imetoka? Yule mama akasema wapi? Sijui kama imetoka.
Sawa, asante mama, alijibu Storm. Na alikuwa ni majira ya usiku, alimpigia simu baba yake. Halo, baba. Ndio kidume, niambie. Nafikiri Mina ni mjamzito baba. Kwisha habari yake, alijibu Alex na kutoka nje ya chumba alichokuwa Tesi. Storm, mimi kila mara nakwambia huyo mwanamke hakikisha humpi mimba, lakini wewe hunisikii. Kila ukimwona hiyo zipu inakuasha tu unaifungua. Tunafanyaje sasa? Baba alijaribu kuitoa na imeshindikana. We mjinga wewe, unataka kumuua mtoto wa watu? Hapana, hujanielewa. Mimi naye ndo alitaka kuitoa kisirisiri, lakini mimba haikutoka na wala kuniambia chochote kama ana mimba yangu. Ila nahisi anataka kunitoroka, maana aliniuliza kadi za benki zina kiasi gani na namba za siri. Sasa sijui anataka kutorokea wapi. Sawa Storm, fanya hivi, pesa zote toa, weka kwenye akaunti moja, alafu niambie kuna kiasi gani. Mpe kazi JD awe anamfuatilia wapi anapoenda, ili hata siku akiondoka tumwekee umakini huko anapokwenda hadi pale atakapojifungua. Baba, kwa nini sasa nisiishi naye tu? Hatujui na malengo gani mpaka kakuficha kuhusu mimba, na usimwonyeshe njia ya kuwa umemshtukia. Baki kimya kimya hivyo hivyo kama hujui kitu. Sawa? Ndio baba. Storm alikata simu. Na kazi kwa ajili yako. Alirudi kwa mama yake mdogo na Fatuma Storm. Jina lake anaitwa Asma. Napendaga sana kufanya kazi na matajiri sana tu, alijibu akizinusa pesa alizokuwa amepewa. Ilipita wiki na Mina alionekana akiingia katika chumba cha Storm huku akimuita njoo bafuni. Alifungua mlango Storm na Mina alitabasamu, alivua nguo zake. Leo hujaogopa kuingia bafuni? Kwa nini ogope wakati sio mara ya kwanza kuoga na wewe? Alijibu Mina. Walikuwa kitandani na Storm alimshika Mina tumbo huku akimpapasa. Katumbo kanakuwa kakubwa, unakula nini siku hizi chenye mafuta hivyo? Storm bana, nakula mbegu zako. Shenzi wewe. Storm alimsukuma na hapo alishika simu yake kisha akaenda sehemu ya mwito na kuweka. Alikata na kujifanya anaongea na simu. Ndio, nimemishia kwenye kadi moja pesa zote. Mnaweza kufunga hizo akaunti nyingine, hamna shida. Ndio. Ndio, ni hiyo hiyo yenye rangi nyekundu ndo mahali zilizo pesa zote. Ndio. Basi sawa. Storm alikata simu. Unajua watu wa benki ni wasumbufu sana Mina. Wamenilazimisha nitumie akaunti moja tu na wameniongezea milioni 10 kama nyongeza. Kwa hiyo kadi yangu ina milioni 80. Hiyo sijawahi kusikia hiyo. Hiyo mpya. Mpya kivipi? Ndio nasikia kwako, alijibu Mina, na Storm akasema hata mimi nashangaa. Alimgeuza Mina kisha akamkumbatia na kumbusu shingoni huku mikono yake ikiwa tumboni mwake. Storm bana, usinichekeshe mie. Nashika mbegu zangu. Wewe una shida gani kwani? Ilikuwa usiku usiku na Mina alisimama kisha akatizama saa yake na kumtizama Storm. Alikuwa bado katika usingizi kama alivyodhani yeye. Alimbusu kwenye paji la uso na kwenda kufungua kabati lake la nguo. Storm aliyafumba tu macho yake akimtizama Mina. Mina akajua kwamba Storm amelala. Alivuta mashati mawili ya Storm na kuyakunjua kisha Kisha akachukua suruali zake mbili na kuzikunjua vile vile. Alichukua kipochi chake na kuziweka ndani, akarudi kitandani na kuvuta ile kadi iliyokuwa pale juu ya meza aliyoiweka Storm. Storm, samahani, but nafanya hivi kwa ajili yetu sote. Sihitaji nizididimize ndoto zako. Mimi naenda mbali na mtoto wako, ila utakapotimiza malengo yako ya kuwa dokta, basi uje unitafute. Storm, nakupenda. Tafadhali usije ukafikiria kumpenda mwanamke mwingine ili hali mimi nimeshaharibu maisha yangu kwa ajili yako. Tafadhali usichukie Storm. Nikijifungua mtoto wa kike nitamuita Chukti, na kama nitajifungua kiume nitamuita Stanley. Nitamfanya kupenda wewe zaidi atakavyonipenda mimi. Nitamfanya ajue kuwa ana baba bora duniani kuliko baba wote. Simu yake ilivibrate na alisave ma mdogo Asma. Mimi naenda Storm. Alimbusu Storm huku machozi akimtoka maskini ya Mungu Mina. Alimwaga. Aliondoka na Storm aliinuka huku machozi akiwa yanamtoka. Aliinuka kitandani Storm akimfuata haraka haraka na JD alimzuia mlangoni. Alirudi ndani na kuzidi kulia tu Storm huku akiita Mina, Mina. Naam, Asma alikuwa na taxi nje ya nyumba ya kina Storm na Mina alipanda ndani ya taxi ile. Walifika ATM machine na Mina alishuka akiwa na begi lake leusi. Alitoa pesa zote na kuziweka ndani ya begi. Huku ndani ya taxi Asma alipiga simu na kusema ametoa tayari pesa, ndo tunaelekea kwenye ndege. Kuwa na makini, alisema Storm na kukata simu. Naam, ilipita wiki nzima na yalionekana mabango ya Mina yakiwa yamebandikwa kila mahali kama mtu anayetafutwa, huku zikiwekwa dau nono kwelikweli kwa atakayeweza kumpata Mina. Storm ndiye aliyekuwa akiyabandika kama geresha tu ili watu wasiweze kumshtukia. Wewe unafahamu wapi alipo Mina? Niambie Mina yuko wapi? Storm, sijui. Hata mimi mwenyewe katoroka na pesa zangu milioni 2. Ningekuwa najua basi ningeenda kumkamata, alijibu Fatma alipoulizwa na Storm, na walitazamana usoni huku akitabasamu. Sara pamoja na Kingston waliamini ya kwamba Mina ametoroka na pesa za Storm, huku Mama T akitaka mwanae atafutwe na haraka zaidi. Na kwa nini aondoke na pesa zote hizo? Lazima kutakuwa kuna tatizo limeweza kumpata. Msikilizaji, ilipita miaka miwili, mitatu, hatimaye ilitimia miaka 6 tangu kuondoka kwa Mina, na alionekana Storm akiwa tayari ni dokta ndani ya hospitali ya taifa, huku JD akiwa bodyguard wake na Fatma naye akiwa nesi katika hospitali hiyo hiyo. Mwambie aje nchini kunisalimia. Sawa, alijibu Fatma na kupiga simu kwa Mina. Chukti, njoo ongea na anti. Anti, ilisikika sauti ya kike ikizungumza na Storm alitabasamu tu. Uje basi umsalimie anti. Mwambie mama. Basi mama anasemaga mpaka babangu aje atuchukue. Fatma alimtazama Storm na Storm aliondoka zake. Mina, simlete mtoto kwa babake, kwa nini sasa hauji? Tutakuja bwana, nitamletaga siku moja, usijali. Vipi Storm hali yake? Hajawahi kucheka tangu umeondoka, yani ukogo serious kama bodyguard hivi. Sijui hata nikwambiaje. Natamani kuja kweli, lakini nawaza nitamwambiaje Storm na nitaanzia wapi? We njoo bwana, mimi nitakusaidia kumwambia. Nije kweli? Aliuliza Mina, na Fatuma akamwambia njoo we bwana, usiwaze. Sawa, nitakuja basi. Nitaenda kukata tiketi nije. Nimemisi sana Storm. Alisema hivyo Mina na kutabasamu. Naam.
Kwa upande mwingine alionekana Sara akiwa anashuka na mabegi yake ndani ya ndege, huku Sir Given akiwa nyuma yake. Sara alipokelewa kwa furaha kwani alikuwa mwigizaji maarufu nchini hapo. Alitabasamu akiwapungia mkono na kupita na mabegi yake. Mzigo uko salama? Aliuliza Jimmy, na Sara alitoa miwani yake na kumwambia, nikiwa kazini mizigo yote lazima ivuke kwa usalama. Alitabasamu na kumuuliza, vipi kuhusu Kingston? Jimmy akamjibu, Kingston yupo hospitalini kwake huko, anazidi kukuza biashara yetu. Naam, alionekana Kingston akiwa amevalia koti la dokta na mbele yake alikuwa mwanamke mmoja. Unaumwa na nini mama? Alitoa pesa na kusema, kete mbili. Alipokea pesa ile Storm, kisha akatoa kete mbili na kumwekea mezani yule mama. Alizichukua na kuziweka katika pochi yake, kisha akasimama na kuondoka zake. Kingston alitabasamu na kutizama muda wake. Alright, nafikiri mzigo utakuwa umeshaingia. Alitoa simu yake Kingston kisha akatizama YouTube. Alitabasamu akimwona Sara nyuma yake kukiwa kuna mabegi zaidi ya mawili. Wow, anafanya kazi vizuri sana Sara katika upande wa kusafirisha bidhaa. Hongera mke. Alitabasamu Kingston, na hapo aliingia mgonjwa mwingine. Oh, samahani sana, kuna mahali na wai. Hivyo subiri. Subiri dokta wa chumba cha pili hapo uingie. Alisema Kingston kumjibu mgonjwa hivyo. Alitoka nje, mgonjwa na yeye akamfuata kwa nyuma. Alivua koti na kulitundika sehemu. Baada ya hapo aliingia ndani ya gari lake na kuliwasha. Naam, alionekana Storm akiingia ndani ya nyumba yao na aliweza kupokelewa na kelele za mdogo wake Queen Happy. Kaka Storm alimfuata na kuweza kumkumbatia kwa furaha sana. Wow. Aka katoto nimekalelea mimi, lakini kakimwona Storm kanaweuka. Alilalamika Alex, na Storm alitabasamu akamsalimia baba yake. Kaka Storm, umeletea nini leo? Ah, chocolate, alijibu Storm na kuitoa kwenye mfuko wake wa koti. Mimi napenda kula hii. Baba, kaka niletee hii hapa. Nimenye. Alimpelekea baba yake Alex na alitazama tu na kumwambia, hiyo meno yako itaoza na kuambia, we kula kula tu mavitu matamu matamu. Ndo anachukiaga. Wewe utakagi mimi baba ni ile vitu vitamu. Hebu kwenda huko. Unajiona kama malkia sijui nchi gani, pumbavu. Ngoja mtoto wangu mwingine aje uone kama hutaacha kuringa wewe. Kaka, eti baba ana mtoto mwingine wa kike? Kakike tena? Mmepishana miezi 7 tu. Mzuri eh? Aliuliza yule mtoto Queen. Ya, mzuri lakini hakushindi wewe dadangu, alijibu Storm na kumpiga busu kale katoto ka Queen Happy. Mtoto wako sio mzuri kama mimi, alijibu Queen Happy akimwambia baba yake Alex. Nakwambia ana nywele nzuri huyo. Unafikiri ana hizo nywele zako nyepesi nyepesi kama za mama yako? Baba, aliita yule mtoto Queen na kuanza kulia huku akimfuata baba yake. Huyu mtoto analiega kiajabu ajabu sana. Yaani ukikagombeza tu badala kakalilie mbali huko kanakuja ulipo. Haya, nyamaza basi binti yangu mpendwa wewe. Wewe ndo mzuri hivyo. Mzuri zaidi hata ya mamako. Kweli? Ndio. Kwani ni nani malkia wa nyumba hii? Mimi. Baba, mimi nakupenda wewe sana kuliko hata kaka Storm. Wow, hebu mbusu baba yako. Queen Happy alimpigia baba yake busu la kwenye paji la uso na kuanza kula chokoleti yake. Baba, vipi mama yupo? Bado hajarudi huko kazini kwake. Naona kama kazi hivi zimemzidi kwa ajili ya hiyo tafrija ya mama yake na Fusum. Kwa anapaswa kuandalia familia nzima nguo za kuvaa sijui na wapambe, kazi nyingi nyingi. Kwa mimi hata sielewagi yani na hizo shughuli zao.
Basi sawa. Mimi nitapitia hapo ofisini kwake baba kabla ya kwenda kwangu. Ehe, kwanza huyo Mina imekuwaje? Kesho namfuata, nishakodi ndege. Aya, sawa mwanangu. Alijibu Alexi na Queen akamwambia, baba fanya fanya fanya. Alexi alipanua mdomo wake na akalishwa. Kale katoto ka Queen kakumuita kakake Storm na kumfuata Storm kisha akamlisha pia. Wewe mtoto huna tabia nzuri kabisa. Yeye unatulisha mate yako, si ndio? Alinungunika Storm na kumbusu mdogo wake shavuni. Kaka wewe kila siku unaniacha tu nyumbani hata unipelekagi kwako. Haya, nikirudi safari, yani nikimleta na mtoto wako nitakuja kukuchukua. Tukakae naye, sawa? Yes. Alitabasamu Queen na kurukaruka. Alex alicheka akimtizama binti yake huyo mchangamfu mbele ya macho yake. Naam. Alionekana Mina alikuwa ndani ya supermarket akichagua chagua vitu kwa ajili ya mwanae. Alibeba kopo la maziwa na alihisi mtu amesimama mbele yake. Aliteremsha macho yake kwa nia kumtizama na alikuta kopo lile likiweza kumdondoka katika mikono yake alilokuwa amelishika. Storm aliliwahi na kumwambia, unapenda sana kunitia hasara eh? Papa, aliita kwa furaha na Storm alishuka chini akimtizama binti yake huyo aliyeweza kumkumbatia kwa nguvu sana. Alijitoa baada ya kuhisi amemaliza kumkumbatia na kuanza kumpiga mabusu ya uso mzima. Storm alikuwa akitabasamu tu huku akienjoy uwepo wa mwanae mahali pale. Alizidi kucheka na kumwacha mwanae amalize kufanya kile alichokuwa akikifanya, na baada ya kumaliza akamwambia I love you. Naye akasema I love you too daddy. Kale katoto kachukti kalimkumbatia baba yake Storm na alimbeba mwanae kisha akainuka naye kutoka pale chini. Alimshika Mina mkono na kutoka naye pale. Alifika ndani ya taksi na kumfungulia mlango kisha akampatia ishara ya kwamba aingie ndani ya gari. Mina aliingia kwenye gari na Storm alitaka kumtoa Chukti aliyembeba ili amkabidhi Mina, na bado ilikuwa ni ngumu upande wake. My little princess, na mimi naingia ndani ya gari hivyo nampa mama wewe, alafu nikiingia na kuchukua tena, sawa? Chukti alizidi kumkumbatia shingoni baba yake akiwa anamaanisha kwamba hataki. Storm alitabasamu tu kisha akaufunga mlango na kuelekea upande mwingine. Aliingia vizuri ndani ya gari bado akiwa amembeba Chukti na kukaa. Take me back to airport. Yes sir. Alimtizama Mina aliyekuwa bado anafinyanga finyanga tu mikono yake. Mambo. Poa. Hali yako? Salama. Okay. Alijibu Storm na kumtengenezea binti yake vizuri asiumie ndani ya gari. Storm. Hali yako? Mbaya. Alijibu Storm na Mina akamtazama tu. Unafikiri nitakuwa na hali gani baada ya wewe kukimbia na pesa zangu zote milioni 80? Nitakurudishia, alijibu Mina na kufungua kipochi chake. Alitoa kadi na kumpatia. Ina kama milioni 50. Nitakumalizia hizo nyingine. Na hapo ndo utaniambia hizi milioni 50 umepata wapi? Na najua huna kazi unayoifanya wewe. Ngoja tufike nyumbani kwanza, utanieleza vizuri tu. Storm alimrudishia kadi yake na kutizama nje kioo. Alicheka na Mina alitizama ile kadi. Hizi hela nimepewa na sponsor wangu, sio mwanaume, alilalamika Mina. Storm alimtizama na kumuuliza, huyo sponsor wako ni wa kike? Sijui, yeye aliniambia tu nifungulie nayo biashara. Hebu nyamaza kwanza, wanipigia mtoto wangu makelele. Ah, samahani, kwani huyo ni mke wako? Ndiyo, ni mke wangu na huyu ni mtoto wetu. Ah, wote ni wazuri, nimewapenda. Mimi nawapenda pia, kama mke wangu nampenda mno.
Alijibu Storm akimtazama Mina aliyekohoa na kutizama nje ya kioo. Naam. Kwa upande mwingine alionekana Jimmy akisisitiza jambo. Ninachojua ni kwamba serikali imeshatuma mpelelezi wa siri aweze kufuatilia juu ya mambo yetu tunayofanya. Hivyo tunapaswa kuwa makini haswa haswa kwa sasa, alisisitiza Jimmy. Unajua cha muhimu ni kuacha kuuza madawa kiolela pale hospitalini. Tutafute eneo lingine litakaloweza kuwa tofauti na pale, alishauri Sir Given. Mimi nafikiri kiwango chetu kimepanda. Mambo ya kuuza rejareja tuache. Si tutaleta mzigo wa ujumla afu tuta usupply kwa wateja wa jumla, alisema Kingston. Njia ya kusafirisha sasa hivi kuwafikia wateja wetu ndio shughuli, sababu wengi hawako ndani ya nchi mpaka tuvuke mipaka, wengine tuvuke maji. Sara alikaa akiyasema maneno hayo, kisha akajimiminia kinywaji na kuanza kunywa. Na kweli unajua, maana mpakani kuna ukaguzi mkali sana, bandarini pia ni vile vile. Kingston alikaa huku akikuna kichwa chake. Storm ni dokta wa taifa. Mimi naona kama vile tukiweza kumtumia yeye kutusafirishia mizigo mingi zaidi itakuwa ni sawa, alishauri Sir Given. Kivipi? Aliuliza Jimmy. Yeye hawezi jua kama tunasafirisha madawa kulevya. Kwanza tumlete katika hospitali yako, kisha tutakuwa tunatumia kibali chake kusafirisha maiti zenye madawa ya kulevya ndani ya matumbo yao. Hapana, sio wazo zuri. Storm ni mtu smart sana, sio rahisi kama unavyofikiria wewe, alisema Sara. Mimi nakubaliana na wewe Sara, ila hapo kwenye kutumia maiti naona ni wazo zuri. Nitatengeneza mochwari, kisha tutakuwa tukiwatia maiti madawa za kulevya na kusafirisha, sababu maiti huwa hazikaguliwi sana, hivyo tutavuka boda. Hapo kwa Storm Nitamwalika katika hospitali yangu kwa kuwa yeye ni dokta wa taifa, basi hospitali itaingiza watu wengi sana kwa ajili yake, naamini hata maiti za kigeni tutazipata. Wow. Wow, mwanangu, una akili kama zangu. Bora kuchukua akili za mama, yani hukuchukua akili za mamako, alisema Jimmy. Nakuomba usimtaje mamangu mdomoni mwako. Tayari ameshaweza kupumzika kwa amani, alisema Kingston. Naam. Iliamkia siku ya pili majira ya saa 2 asubuhi, Storm pamoja na familia yake waliweza kutua katika ardhi ya nchi yao. Sasa JD alikuwa nje akiwasubiria, na baada ya kuwaona alitoa heshima na kuweza kuwafungulia mlango. Wapi? Kwangu, alijibu Storm, na ilionekana gari ikiingia katika nyumba moja simple tu, lakini ni hadhi ya hali ya juu sana, iliyorembwa kwa wingi wa maua pembezoni mwa ukoka uliokuwa umetawala kwenye hiyo nyumba. Alishuka Storm, chukti kale katoto kakiwa kameshasinzia. Alifunga mlango Storm na kumwaga JD baadaye basi. Haina tabu. JD aliondoka na gari na nje alimsalimia mlinzi, kisha akamtolea chupa ya pombe na kuondoka zake. I say, huyu kaka ningekuwa na dada ningempatia. Yaani bosi yeye afa ananileteaga majuisi, utadhani mimi mtoto wake bwana. Mambo ndo haya sasa. Ngoja nikafiche kwenye kijumba changu pale, niwe napiga gunju kidogo kidogo. Naam, alisema yule dereva wa Storm. Alionekana Storm akimchumu binti yake. Mwah. Storm alifungua mlango na kumwambia Mina, kaoge, kabati lako la nguo lile pale.
Nguo zako za ndani ziko drawer chini, viatu upande wa kule. Nampeleka mtoto chumbani kwake. Mina alianza kutizama chumba kile na kusema hiki chumba kama anaishi mwanamke, alafu amejuaje saizi ya nguo mpaka ya ndani? Alifungua drawer na kusema wow, zina rangi nzuri sana. Mina alitabasamu. Chukti aliita Storm na kumwambia fumbua macho sasa, baba anakwenda kukuogesha, sawa? Chukti alifumbua macho yake na kusema mimi nataka kulala. Ngoja kwanza uoge mwanangu. Storm alimmwagia maji kisha akaanza kumpaka sabuni na kumsugua taratibu. Baada ya muda kidogo alikuwa jikoni akipika na Mina alikuja akiwa amevaa nguo ya kulalia tu. Wewe vipi unakuja jikoni na nguo ya kulalia, unataka kulala? Hapana. Sasa hiyo nguo yako hiyo ya kulalia unakuja nayo vipi jikoni? Hebu nenda kabadilishe bana. Mina aliondoka na kulalamika. Aliingia ndani na kutoka amevaa gauni jingine kabisa. Pale kitandani pembeni kuna dayari, njoo nayo. Mina aliinuka na kuifuata. Ananitumatuma kama mimi ndo huyo mtoto wake. Ah. Fungua, aliamuru Storm aliyekuwa akiandaa kifungua kinywa, na Mina alifungua. Hesabu hizo. Ni nini hizi mbona moja moja? Aliuliza Mina baada ya kufungua ile diary. Utajua tu usiku ukifika, jifanye umpoteza kumbukumbu au sio eh? Ndo mara zote hivi? Ndio, ndo mara zote hizo. Yaani show inaanza saa 1 usiku mpaka kesho saa 12 asubuhi. Ukiamka lazima miguu iwe kama vile imeparalyze. Ah, mimi sitaki bwana. Utaki nini? Sitaki. We utaki mdomoni tu hiyo. Lakini moyoni hapo unajiuliza huyu jamaa ataanza saa ngapi? Najua umenimisi tu. Storm bana. Nini? Naweza kukubusu? Aliuliza Mina akianza kumfuata. Storm alipua pale vitu alivyokuwa anapika jikoni na kujibu ndio. Nishaivisha. Mina aliweza kumsogelea Storm na kabla hajamfikia vizuri ilisikika sauti ya Chukti ikilia huku ikiita baba. Storm alimfuata mwanae aliyekuwa nje ya mlango akilia. Nini mwanangu, mbona unalia? Mama amenimwagia maji. Wapi? Kwenye kitanda changu pale nilipokuwa nimelala hadi kwenye nguo zangu. Storm alimtizama mwanae na alikuwa amejikojolea kitandani. Storm alicheka tu na kumtizama Mina kisha akamuuliza, kwa nini umemwagia maji mwanangu? Hebu toleni kelele zenu hapa. Mina alisonya na kuondoka zake, akarudi kukaa. Ngoja nikubadilishe nguo mwanangu. Alimshika mwanae mkono na kumrudisha ndani. Baada ya dakika kadhaa walitoka wakiwa pamoja, huku Storm akiwa amembeba mwanae. Alimkalisha kwenye meza ya chakula na Mina alishaandaa kila kitu mezani. Mayai mangapi unataka kula? Mayai matatu. Wow, you'll become too big. Sawa baba, basi mayai mawili. Wow, mtoto wangu mzuri wa kike. Hapo hapo simu yake iliita na alikuwa ni baba yake. Hello? We kaka Storm. We hebu salimia wewe. Shikamoo kaka. Marhaba, vipi? Safi, mbona hujaja kunichukua kaka? Aliuliza yule mdogo wake Queen Happy, na Mina alitabasamu akauliza, Queen Happy huyo? Storm alitikisa kichwa ishara ya ndio na alikata simu. Storm kisha akapiga video call. Ehe, unasemaje mdogo wangu? Nani huyo? Nani? Huyo hapo pembeni. Ah, huyu mdogo mdogo kama wewe? Chukti huyu. Ah, mtoto wako? Ndio, ni mtoto wa baba. Babangu mimi? Mbona hata sio mzuri? Nani huyo anacheka pembeni nimemsikia? Wifi yako. Alijibu Storm na kugeuza simu kwa Mina.
Mzuri eh? Aliuliza Storm. Hata sio mzuri kama mimi, alijibu yule mtoto Queen, na wote walicheka. Unapendaga kuwa mzuri jamani mtoto? Acha tu, alisema Storm. Na Chukti aliuliza, who is she? Nani huyo? Storm akamwambia, unataka kuongea naye? Ay, ongea naye huyo hapa. Storm alimwekea simu mezani Chukti na kuisimamisha kwa kuweka mbele ya chupa ya chai. Ongea sasa, mbona ongei? Aliuliza yule Queen Happy. Ajui Kiswahili, ongea Kiingereza, alisema Storm. Na Queen aliita baba, baba. Alex alikuja na kumuuliza Queen, ni simu yangu tena unaichezea jamani? Wasemaga mimi sijui Kiingereza. Njoone naongea sasa. Umempigia kaka yako? Aliuliza Alex na kukaa pembeni yake. Wow, nani huyo mzuri hivyo? Hajui Kiswahili, ongea Kiingereza, nisikilize mimi sasa, alisema Queen Happy. Naam. Mwisho siku baada ya maongezi, familia ilitawaliwa na furaha sana, vicheko vilitawala. Na alionekana baba yake Storm, yani Alex, akikata simu na kumbeba Queen mwanae, akamwambia haya, twende kanywe chai. Hello JD, hebu nisaidie kumpitia Queen. Umlete nyumbani basi hapa. Mimi naenda kazini. Utamkuta huyu wifi yake hapa na anti yake. Poa. Alikata simu na alikutana na macho ya Mina. Siwezi kubaki nyumbani. Na leo niliomba likizo ya siku 2 tu. Lazima nirudi kazini. Mina alisimama na kuelekea zake chumbani. Shughuli inaanza kumbembeleza hapa. Aliingia chumbani Storm na Mina alikuwa amekaa kitandani huku akiwa amekunja sura yake. Wife. Alimfuata na kumshika mkono. Mina aliutupa na kusogea. Acha basi kuwa kama mtoto na wewe. Mbona hivyo? Naenda kazini alafu mpaka saa 10 nitarudi nyumbani. Uongo huo. Uongo unaongea. Najua unatokaga usiku saa 6. Fatma ananiambiaga muda mwingine unalalaga huko huko. Na unaga mapumziko wewe. Sawa, nimekudanganya hiyo saa 10. Ila nitawahi nyumbani saa 2 usiku nitakuwa nimerudi. Na nitaomba likizo ya wiki kwa ajili yako. Siongopi tena, niamini. Kweli? Aliuliza Mina na Storm alitikisa kichwa ishara ndiyo. Na kama unanidanganya, nakwambia utaona ukirudi hiyo asubuhi. Hapana, sirudi asubuhi kweli. Nitajitahidi mpaka saa 2 usiku niwe nimerudi. Sawa, alijibu Mina akitaka kujisogeza, na Chukti alifungua mlango ghafla. Baba, hebu niweke game hapa nikacheze. Storm alimwekea game na Chukti alikaa kitandani akianza kucheza. Wewe vipi, si ukacheza huko barazani, baba anataka kuvaa nguo. Aya, alijibu Chukti na kuinuka akiwa anacheza. Taratibu usije ukajiumiza, alisema Storm akimwahi mwanae na kumbeba. Alimpeleka mpaka sebuleni na aliporudi tu Mina alimvaa mdomoni. Taratibu basi. Baadaye utaniambia hivyo, alijibu Mina na kuanza kumfungua suruali. Mina, kama unajua nimebakiza dakika 50 tu. Haraka haraka bana, alijibu Mina na kuvua nguo yake. Storm aligeuka na kufunga mlango, kisha akashusha suruali yake na kupelekana kitandani wakiwa wanacheka tu. Unacheka nini? Aliuliza Storm, na Mina akajibu, sijui kwa nini nikikuonaga nafikiria tu kuwa kitandani tu kama hivi, alijibu Mina na kucheka. Usijali, nipo kwa ajili yako baby, alijibu Storm, na alipoanza kumbusu tu mlango ukagongwa. Baba baba, haka katoto kakukatia makofi sasa. Subiri hapo hapo. Aliinuka kitandani kisha akavaa pajama lake na kufungua mlango, alafu akatoka nje.
Imetoka baba. Hebu njoo. Alimshika mkono na kumpeleka sebuleni. Hapo aliwasha TV kisha akamuuliza, hupendi katuni? Napenda. Aya, kaa hapa utazame na usije kule juu. Sawa? Ndiyo. Storm alifuata na popcorn na kuweza kumwekea mezani baada ya kufungua. Hai, good girl. Kula. Aliondoka na simu yake na alipoingia tundani simu iliita. Hapo hapo Mina aliinuka kitandani akavaa gauni lake na kutoka nje baada ya Storm kujibu dakika 23 nitakuwa nimefika hapo. Alitoka Storm na akamkuta mke wake Mina akitazama katuni na mwanae. Chukti, baba anaenda kazini, ukae salama na mama eh? Ndiyo baba, uniletee zawadi. Haya sawa. Storm alijibu na alipomtizama Mina wala hakuwa na habari naye. Mina, nenda, alisema Mina bila kumpa nafasi Storm amalize alichotaka kukizungumza. Storm akasema sawa na kwenda. Bye Chukti. Storm alimbusu mwanaye na alipotaka kumbusu Mina aliinuka na kuondoka zake. Alimtizama na kuvuta pumzi kisha akaondoka zake Storm. Mina alimtazama tu hadi alipoishia katika upeo wa macho yake. Basi bwana, yalifika majira ya saa 2 usiku. Alionekana Storm akituma message kwa mkewe, jiandae wife, nakuja sasa hivi kukutoa kisirani chote kinachokusumbua. Mina alisoma meseji ile na kutabasamu, kwani walikuwa wakila mezani. Nakwambia ulikuwa umevuta mdomo, sijui kaka amekutumia meseji gani ndo unaanza kucheka sasa. Alizungumza Queen na Mina alicheka tu akimtizama. Yani wewe ungekuwa tunalingana umri wewe, mbona ningepata tabu sana wifi kama wewe, alisema Mina. Niongeze nyama, mimi napenda nyama, alisema Queen. Alikuja kuitembelea hiyo familia ya kaka yake, na Mina alimwongezea na kumwambia kula wifi yangu we, kula unenepe. Mimi wifi yangu nani? Aliuliza Chukti kale katoto kadogo. We una kaka utampataje wifi? Alisema Queen. Basi bwana, mama kamnunue kaka, akasema Chukti. Akamnunue kaka au abebe mimba? Aliuliza Queen, na Mina alijikuta akishindwa kuzungumza zaidi ya kumshangaa yule mtoto Queen kalikuwa kana majibu ya kiutu uzima. Mwambie babako ampe mimba ndio utapata kaka, hakuna kwenda kumnunua, alimalizia kale katoto ka Queen Happy. Na Chukti aliuliza anapataje sasa hiyo mimba? Si wanalala ndo anapata mtoto. Mina alizidi kushangaa na Chukti alijibu, mbona sasa mimi nalalaga na kiu na sinaga mimba? Kwani unajua wanalala vipi? Aliuliza Queen akimtazama Chukti. Si wanalala tu. Eti wanalala tu. Wana wewe mtoto, aliita Mina na kumsukuma kichwa. We mtoto, mbona maneno ya ajabu hivyo? Eh? Alafu umeyajuaje yote? Alafu bado mdogo hivyo? Ngoja kakangu aje kwanza. Umeniita mimi mtoto, alafu umenisukuma kichwa. Nimemuita wifi yangu mtoto, nitakoma leo jamani. Ukitaka niongeze nyama nisiseme. Mina alicheka na akamwekea nyama na kumwambia, hii nyingine usiseme kama nimekusodoa kichwa. Kale ka Queen kakasema asante wifi yangu. Asante wifi yangu, alijibu Queen na kumpatia Chukti nyama moja. Kula wewe, uwe mkubwa, uwe na akili kama mimi, sio na zubazuba tu, alijibu Queen Happy. Msikilizaji, tukutane katika season ya pili ya simulizi hii inayoitwa Dhoruba. Msimulizi ni mimi Anko J kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment.